Hata ya rafting manze. Hey guys, we outside today bana. We are outside. Tunaenda kwa adventure fulani noma in Murang'a County. So saa hii ni saa 9 na hope by 4:30 nitakuwa nishafika kule. We are going to spend the night and the evening. Okay, we are going to spend the evening and the night besides the longest river in Kenya. Yeah, you guessed that right. Tana River. So tunaenda Sagana kwenye Tana River inaanzia before ishike course. There are a lot of activities kule manze, kuna rafting, kuna kayaks, zile zenye manze hata mimi sijai experience. Kuna waterfall, you can just plunge in the waterfall. Acha hata tusi waste time. Acha niende ni refuel pale juu mafuta and then tuingie Murang'a County. Come with me guys. Oya, oya, oya. Tumepita Thika town. I think tuko 1 hour away. So from Thika Road hata hakuna mahali tumedivert because hii place yenye tunaenda I think unafuata tu Nairobi Meru Highway straight. Ni njia tu ya kwenda Mount Kenya. I think sasa ukifika tu Sagana utaona tu on the left. Kuna hiyo sasa Jangwani Camp. We are cruising on nicely. Barabara iko fiti manze. So wacha tuende manze tukaone zile marapids, ma waterfalls kando ya ile Sagana River, au sio? Like the video and come with me on this adventure. Oya oya guys, ndo tunataka tutoke kwa main road sasa tuingie kwa rough road yenye itaenda for just a few minutes na tukuwe tushafika pale kando ya Sagana River. Hapo ndo tunaenda kuspend the evening na tulale tuamke kesho bana.
In 400 meters, turn left onto C71.
So tuko almost kutana hapa, tuingie. Mi sijai experience kitu kama hiyo. Na imagine watu utafuta zile sounds za kulala, za maji, za waterfall. Sasa tunaenda kulala kando ya waterfall. Yo guys, this is gonna be good man. So just tune in. We, 1 hour 40 minutes later tuko Jangwani Camp Sagana. Wacha tuingie tuone huku ndani kuna nini na tucheki program. So Nataka nijue kwanza place tuta spend the night, alafu maybe nitapiga activity moja, alafu sasa tuzunguke zunguke. Come with me.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. I can't control it.
Guys, this is Jangwani Camp Sagana. Ukiangalia kama unakumbuka vizuri your geography ama social studies kama iko correct, unajua the main tributaries za Tana River, the longest river in Kenya, one of them ni Sagana River na imetoka huko Aberdares, Mount Kenya, na ndo tuko hapa leo. This is Sagana River. Hizo unaona pale ni three waterfalls ama niseme ni rapids, because hapa ndo kuna ile white rafting, kuna activities kadhaa zenye leo mi hata sina haraka because we are spending the evening here. Haraka ni ya nini? But for now, wacha niwaonyeshe hii base venye inakaa. This place is so magical, man. Nitawaambia pia prices venye ziko, and then kesho mi I think nitachukua the kayaks ndo ni waste time sana pale kwa maji, unacheki ya manze. Sa just imagine today hapa ndo tunalala, sleeping na venye kuko quiet usiku with the sound of the rapids, the waterfall in Sagana River. Oya, kali sana. So the first place ni the restaurant area, na pia kuna bar pale nyuma, alafu pia kuna restaurant ingine na huko juu inakaa hata ni kama iko kwa cliff manze. But ukitaka karibu na maji, kama utaki kukaa huko juu yenye pia utakuwa unaona maji aerial view, bado unaweza kuja ukae hapa kwenye maji tu, iko just around the corner. Alafu usiku ni kama kuna bonfire manze. And then place ya kucamp sasa. So kuna options kadhaa. Kuna moja, kuna zile za chini kabisa, matent fulani ndogo ndogo, unaenda mnalala kwa nyasi, ndani iko na I think mattress. Alafu apart from the luxury cottage, zile ziko expe mbaya, zile zenye uko na tu a luxury cottage of your own huku kwa mlima. Sasa kuna hii yetu, this goes for 5000, inaitwa Tent Plus. Ni tent fulani inakaa kinyumba, ndani kuna bed na iko na duvet, kila kitu manze, luxury. Kando ya nini? Alafu nilikuwa nimebook bed and breakfast, ukiongeza thao juu unaongezewa na breakfast. So nitasample food ya hii area kesho asubuhi, but right now ishafika majioni, naona niende nitafute supper huko Sagana town. I mean, I'm in Sagana, why not go sample food ya huko locals pia, na nione pia Sagana town inakaa aje, locals wanakaa aje. Alafu after that tarudi nilale, asubuhi sunrise we go for the activities after breakfast, au sio?
Zito tuko kwa kaloko la hapa Sagana Town, kona nyama fulani manze soft ama aje? Una rate aje hilo call bana?
Hii naipea like 20 out of 10.
Juu
Kila kitu iko poa, wametupea mpaka supu, nyama iko soft, ni tamu.
Manze na ni affordable bana.
Eh, very affordable.
Oya, acha kwanza ni kule nyama, nichukue pia ka drink hapa kwa hii local. Alafu guys, tupatane kesho, au sio? Good morning from the banks of Sagana River in Murang'a County. It's a chilly morning. Saa hii ni saa 1 na bado hakujawaka jua. So I think kulinyesha kiplani usiku kiasi tu. That's why the weather is so chilled asubuhi. So hiyo ndo sunrise yetu, lakini kuamka hapa na kuspend a night hapa manzee, perfect. Na unachekingi vile watu wanaendanga kusearch zile video za sijui 24 hours sleeping sounds. Sasa imagine kwenda YouTube kusearch hiyo, hapa unapata the real life experience yenyewe. Yani you are sleeping na unasikia the sound ya waterfall. Alafu sasa unajua juu hiyo maji inamwagika kama tu mvua, ukiwa ndani ya tent yako manze, unasikia nikaa kunanyesha tena, ile heavy rainfall kutoka time unalala mpaka time unaamka, yani you are sleeping na hiyo ambient sound ya waterfall pale, hizo waterfalls nne unacheki. So wacha ni connect na nature kiasi, and then juu we paid for bed and breakfast, tutaenda tupige ka breko kiasi and then we do an activity. I was thinking about either rafting ama the kayak, unacheki, but hebu acha tutajua after breakfast kwanza. Guys, breakfast bana ni self service. Nimeshiba hata nikaa sitamaliza, lakini acha nijikaze. Siwezi lipia hizi vitu na niziache hapa. Yo, yo, yo guys, full attire ya rafting manze. So tunaambiwa leo juu ya traffic hakuna kayak, so ni juu I think pia juu ya maji, so tu ni rafting. So sitaweza kuongea huko ndani, nitarecord tu venye naweza, au sio? Just watch the rafting at Tana River.
Okay, the person inside after three, lift yourself up. The person inside the boat, lift him up and turn him around to give us a thumbs up.
So guys, from there sasa sikuwa na simu because hizi activities hapa ndani ya maji huwezi ingia tu na simu ama that normal camera hizi za malens zenye si waterproof. I think ukitaka kuingia huku record the whole experience from inside, you must have an action camera first, you know? And that's why ilibidi niache camera offshore na niingie bila camera, though I recorded from outside so that you can see the experience. Activities hapa ndani ni kadhaa. Kwanza mna raft around the current ndo mzoee, and then mna raft under the waterfall. Under the waterfall maji inawamwagikia, yani ukiingia hapa ndani ni kama unaacha uoga ya maji. Either we ni swimmer ama si swimmer, unapewa floater, unaweza rushwa ndani ya maji katikati ya river, you just swim and get back to the boat. Wakiona uwezi, unaweza saidiwa. Alafu apart from going under the waterfall, still kuna zenye unaenda above the waterfall. Kuna kama uko na courage unaweza simama uplunge in, usimame juu ya cliff hivi then uruke above the waterfall. That is kama unadai, but all iko included kwa ile 2,000 unalipa ya rafting. I mean 2500 ya rafting. Haya, apart from hiyo mnaenda na hiyo current ya mto. Sasa unajua by the way, this river iko na so much volume. The more mnaenda, the more ina widen, the more inakuwa deep, the more current inakuwa fast. So mnateremka na hiyo mto, tumeteremka na hiyo mto, tukapita ma rapids, you know those rapids zenye raft inarukaruka juu hivi kama bumps. Mnapita ma rapids, mnateremka, mnaenda na hiyo current. Kwingine kuna hizi zinaitwa cataracts kama ulifanya geography. Lastly, ukishamalizana na hizo ma waterfall, ma rapids, hizo ma cataracts, sasa huko mwisho the last part of the drain, mnaenda tu na hiyo stream. Hamfanyi anything, you guys mnakaa tu kwa raft, mna relax, mnateremka tu manze. Alafu kitu inabamba ni hii river inaenda mpaka, do you know this is the longest river in Kenya? So the volume is so much. Unacheki huko mwisho tu mnateremka tu na speed ingine manzee, ni kaa inapita hata 100 bana, ingekuwa gari. Mnaenda mpaka huko chini Tana River bana, alafu miti, a lot of tall trees around you, birds just hovering around. No, it's a very nice experience. Siwezi sema na maneno muielewe, but mnateremka na hiyo mto for like 40 minutes or 30 minutes while you guys just see the vegetation, the birds. Juu sasa tumeenda downstream, tunaenda mpaka kwa bridge huko. Actually niliona hiyo bridge nikikuja kwa hii camp, very far away from here. Alafu mkifika hapo mnarudi na gari sasa back to camp, mkishatoka sasa offshore. It's a nice experience guys. Nimerudi hapa and I feel so relaxed, so refreshed. Kama unaona manze, hata bado nguo zangu bado ziko so wet. Yeah, bado I'm still in shorts, but ndio madakika za mwisho mwisho hapa nataka nione kaa I can get something to eat, get some nice last photos and then we go back to Nairobi. Guys, kama umeenjoy hii vlog by now, just like it, piga hiyo subscribe. Na kitu moja unafaa ujue ni unaona difference ya ambience ile unaenda kutafuta YouTube ya kulala na ya hapa is that Ile ya YouTube iko na time limit, inaishanga, ina pause, iko na ads. Hapa ni real life experience, no ads and high stop. Ile maji venye ina flow hivyo, ina flow hivyo, hakuna mahali ina stop because hii river kumbuka imeanza Aberdares na ndo ina form Tana River, inaenda mpaka Indian Ocean. Yo, kujeni Jangwani Camp Sagana.